Na artificial intelligence ambayo inaweza kukutengenezea website ndani ya muda mfupi, nayo ukafanya tu kazi ya customization, yani editing. Nitatumia ChatGPT artificial intelligence, imekuwa supported by OpenAI. Kwa hapa nimeingia moja kwa moja hapa, nita click new chat. Hapa nitaenda kuandika maneno ambayo nataka hii tutengenezee hiyo website na sifa za website kama inavyoonekana. Then click hapa mshale. Baada hapo ChatGPT atafungua section kwa ajili ya kututengenezea website. Na hivi ndivyo ambavyo inatengeneza. Hem, ngoja tusubiri kidogo. Wakati tunasubiri hapa ChatGPT aendelee kututengenezea HTML CSS based website, huenda unajiuliza kwa nini sasa ujifunze hivi vitu wakati kuna artificial intelligence? Ngoja nikiuliza, unaweza ukaiambia nini artificial intelligence ifanye kama mwenyewe haujui ni namna gani ya kufanya? Tunaona ChatGPT ameishamaliza kututengenezea website. Click hapa kwenye copy, cancel, reduce. Nenda kwenye folder ambalo tunatumia kutengeneza project ambalo linaitwa local disk C, au tumia Sublime Text Editor. Click find, nenda hapa kwenye new folder, open folder, click hapo. Then nenda kwenye local disk C, hapa kuna htdocs. Nenda kwenye local disk C hapa, I mean nenda kwenye htdocs, tunaenda tuka create folder tutaliita AI. Humu ndani tutatengeneza faili ambalo tutaliita index.html. Itafunguka upande huo. Hili hapa faili index.html. Kuna kodi tayari zilikuwa tayari zimeshaweka. Tutaenda tuta delete hizi kodi, alafu tuna paste zile kodi ambazo tumepewa na AI. Click save. Kumbuka hapa sasa tuna project nyingine ambayo tumeipa jina AI. Hebu ngoja hapa tuje kwenye browser, andika localhost, click kwenye hii hapa ambayo imeandikwa AI. Then hii hapa ndio website ambayo tumetengenezewa na artificial intelligence. Unaonaje? Imetulia? Sasa hii website wewe mwenyewe unaweza ukaanza kuifanyia customization kwa sababu unajua HTML na CSS. Unaona kuna vitu ambavyo tunaona kwenye link hapa juu, tukiclick link, I mean tukiweka mouse kuna kamstari kwa chini kanatokea, rangi zimepangwa vizuri. Hapa chini kuna login ametuwekea na register page. Tukiweka view tunaona hapo kuna login, register. Hebu tuangalie kama ni responsive. Ya, kama tunaona, hebu ngoja nibadilishe device. Nitachagua Galaxy S22, click cancel, chagua device Galaxy S22, hii hapa imekaa vizuri. Ya,